Wakati nilipopewa neno hili katika kulitafakari, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikija ndani yangu, na nilipokuwa nalisoma, the basis kubwa ambayo ilikuwa inakuja sana kwangu ni namna ambavyo Mungu amechagua watu wake, amelichagua kanisa ili liwe ishara ya kuonyesha wisdom ya Mungu, hekima ya Mungu namna ilivyo na hekima ya Mungu namna inavyotenda kazi. Lakini pia Mungu kupitia neno hili la Waefeso alitaka pia kulidhihirishia kanisa kwamba limetengenezwa na limewekwa kama agano na Mungu ili kuweza kufanyika ushuhuda kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na watoto wa Mungu, mtajua neno la Mungu linasema vita vyetu si juu ya mwili na nyama, bali ni juu ya roho na mamlaka, principalities. Na ukikaa ukiendelea kutafakari tunavyoambiwa ulimwengu, ufalme na ulimwengu wa roho, ina include malaika na ina include upande wa giza pia, the devils, the devil as well. Sasa ukiendelea kusoma utaona kwamba Mungu amelichagua kanisa liweze kudhihirisha hekima ya Mungu. Sasa hekima ya Mungu inadhihirishwa kwa njia nyingi. Hekima ya Mungu inadhihirishwa kutokana na siri ambazo ziko sirini na Mungu anaamua kuzitoa siri hizo kupitia kanisa. Lakini pia hekima ya Mungu inadhihirishwa kutokana na kanisa kuweza kuonyesha ishara ya nguvu za Mungu. Lakini pia hekima ya Mungu inadhihirishwa na the sacrifice ambayo Mungu mwenyewe aliifanya kwa ajili ya wanadamu, pale ambapo aliamua kuiacha enzi yake mbinguni na kuja duniani kwa ajili ya watu wake na kuwakomboa. Na tunaona katika majira haya ya Christmas tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, yeye ambaye aliamua kuwa mdogo sana na kuonekana kama asiye na kitu ili kuweza kukomboa ulimwengu. Yote hayo yalikuwa yanaidhihirisha hekima ya Mungu ambayo yumkini shetani alidhani kwamba ameshinda kwa kuwadanganya watu wa Mungu na kuwanyang'anya haki yao ya kukaa katika bustani ya Eden. Lakini pia neno hili linaonyesha namna gani ambavyo Mungu anaheshimu kanisa, amelithamini kanisa.